Ilikuwaje furaha yako baada ya kuona Clatous Chota Chama ni mwananchi?
Clatous Chota Chama, pasi safi kwenye eneo safi kabisa. Nadhani kuelezea ubora wa Clatous Chota Chama ni kama narudia vilivyoongelewa nyuma. Washabiki wa Simba wanajua ubora wa Clatous Chota Chama. Engineer Hersi alishaongelea ubora wa Clatous Chota Chama. Kila mtu anajua Chama anapokuwa kiwanjani miguu yake inafanya nini. Kwangu mimi ni kusubiri kumuona Clatous Chota Chama akiwa kwenye piki yake, jinsi atavyochezea mpira ndani ya kikosi cha Young Africans. Na kwangu mimi niliuona kama usajili wa kipolitiko zaidi. Yaani kwangu mimi nadhani usajili wa Chama ni political contract, ni political signing, kwa sababu miaka ya nyuma Simba alishaituibia mchezaji Niyonzima, tukachoma mpaka jezi yake. Kwa nadhani ukiacha kuangalia mahitaji ya kikosi cha Young Africans, ni je kinamhitaji Chama? Je, Chama ataenda kuperform Yanga? Lazima ufahamu kwamba Yanga kumchukua tu Chama kutoka Simba kuja Yanga ni tayari kuna namna moja ya engo fulani Yanga wameshafaulu. Tumelipa kisasi. Kuna kitu kinachoitwa biashara. Mimi binafsi hapa na kampeni kangu ka kuuza jezi mpya za Yanga. Tokea Chama ametambulishwa asubuhi, kila mtu ananipigia simu, nicheze mchezo wa jezi, sijui nimekutumia shilingi ngapi ya jezi ya Young Africans. Sasa huyo ni kwa mtu individually. Je, collectively itakuwaje? Kwa nadhani hata zile collection za viwanjani msimu ujao zitakuwa nyingi. Kuna mtu, wewe mfano binafsi hapo, najua huna timu lakini unamkubali Clatous Chota Chama. Kwa hiyo itakufanya wewe kukupa pressure zaidi kuja kiwanjani kuiangalia combination ya Chama, Max Nzengeli na Aziz Ki, CPA ile tunaita, ukimuongezea na Pacome. Kwa nadhani Chama kibiashara tayari tunafaulu kuja kwenye hiyo engo ya kulipa kisasi tushakilipa. Sawa, alimchukua Morrison, alimchukua Gadiel Michael, sio Kakolanya. Yale ni maumivu madogo madogo. Kumchukua Chama ni umivu kubwa. Kingine unapaswa kuelewa, Chama alikuwa hahitaji Simba, ila Simba inamhitaji zaidi Clatous Chota Chama. Ndio maana Simba imefanikiwa Chama akiwa kwenye peak. Tokea Chama ametoka Morocco amerudi Simba, ni kama Simba amesuasua. Kwa hiyo mafanikio ya Simba ya hivi karibuni kwenye miaka 5, 6, 7 hauwezi ukayatofautisha na Clatous Chota Chama, si ndio? Lakini Chama anatakiwa kufahamu anakuja kikosi cha Yanga tayari kina nyota. Kuna mtu kama Stephane Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Nzengeli, na wengine lukuki tu kina Yao Kouassi, kina Djigui Diarra. Kwa hiyo nadhani yeye anakuja kuongeza nguvu. Na Yanga alikuwa imhitaji zaidi sana Chama, ila Chama alizihitaji hela za Young Africans nyingi sana. Kwa hiyo nadhani hii ni win-win situation. Tumelipa kisasi, tumefaulu kwenye kibiashara. Kiwanjani sasa tutamwachia Master Gamondi ataamua. Na uzuri timu yetu haina funga funga. Kwenye mkataba leo saini Chama, hakuna sehemu inasema Gamondi aingie kwenye mfumo wa Chama. Hakuna sehemu inasema sijui kiongozi lazima aingie kwenye mfumo wa Chama. Kwa hiyo Chama huku anakuja with the full of discipline. Anakuja kazini. Na Yanga ni timu ambayo haitaki ubabaishaji. Unaweza ukajiona ni star mkubwa sana, ukaja kwenye kosi ya Young Africans, ukakutana na mastaa zaidi yako. Kwa hiyo lazima kijana aelewe kwamba anakuja kwenye timu ya watu, timu ambayo imebeba mioyo yetu. Sasa ile tabia sijui amegoma, amesimamishwa na Simba, wana Simba wanasema sijui arudi hivyo hivyo. Huku Yanga akizingua unazingua. Ukituzingua tunakuzingua. Kwa nadhani Chama ni usajili mzuri kwa nje, kabla ya kuja kumuona kiwanjani atakuwa. Unajua ya Mungu mengi bwana, ya kuku mayai. Hazard anatoka Chelsea wa moto balaa. Anahamia Madrid ni kama ameflop. Kwa hiyo nadhani tusubiri kwanza tuone Chama atatupa nini kiwanjani. Cha nje ya uwanja tayari Yanga tunaongoza parefu mno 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 mno, mbali sana. Kuna mtu ambaye hamtaki Chama ndugu yangu? Yaani kuna mtu ambaye hamtaki Chama Tanzania? Nadhani Chama amekuja kuset standard. Chama anakuja kuonyesha wachambuzi kila kitu kinawezekana. Chama anakuja kuonyesha Yanga ni next level. Wengi sana hapa wameimba Yanga kila msimu wanamsajili Chama, lakini msimu ukianza anachezea Simba. Tunataka tuone msimu huu Clatous Chota Chama atachezea Simba au atachezea wapi? Yaani engineer amtake mchezaji amshindwe. Mtu wiki nzima anazunguka na Ashraf Hakimi. Hata rais wa PSG hawezi akafanya vile anavyofanya engineer. Lini umemwona rais wa PSG wewe muda wote yuko na Mbappe au yuko na Hakimi? Lakini engineer akiamua jambo lake linaamulika. Tukao nadhani ndugu yangu tena wana bahati. Jambo la Chama limekuja, tuko na majonzi ya kumpoteza chairman wetu Yusuf Manji. Mbali na hapo, bango ungeliona maandamano tuliyopanga kuyafanya Tandale tunayafanya tukiwa na huzuni ya kumpoteza mwenyekiti. Lakini Chama angekuja kwenye system ambayo hatuna majonzi, watu wangelia. Nadhani hata comment zenyewe zinaelezea mashabiki wa Simba wameumia kiasi gani. Na hii wiki mimi nitakuwa busy tu kupost clip za mashabiki wa Simba wakiwa wanamsifia Clatous Chota Chama. Mzee wa Saluti mwenyewe alishasema mtu ambaye anamfananisha Chama na mchezaji yoyote apigwe makofi. Dr. Mo mnashinda naye kila siku hapa, anajua ubora wa Clatous Chota Chama. Sio tu Dr. Mo, Mangungu mwenyewe anajua ubora wa Chama. Kila mtu anajua ubora wa Chama ndugu yangu. Yaani kila mtu anajua ubora wa Chama ndugu yangu. Chama is Chama ndugu yangu. Chama is Chama.
Kitu gani kinakufurahisha kwa majirani hizi thank you na welcome zinazoendelea?
Wanaoingia ndugu yangu, ninaosikia sasa hizo fununu za wachambuzi, wanaoingia naona quality yao ni ndogo kuliko wanaotoka. Sidhani kama Simba sokoni watampata beki kama Inonga tena. Sidhani Simba sokoni wanaweza kumpata kiungo kama Clatous Chota Chama. Sidhani Simba wanaweza kumpata shabiki kama Dr. Mona Agi Simba. Kwa hiyo nadhani thank you zinatia hofu zaidi kuliko welcome zinazoingia ndani ya klabu ya Simba.
Kwa maana watu wamemwacha Inonga, wamemwacha Saido, wamemwacha Miquissone, Chama, wanasema wanaisuka Simba mpya itakuja kuleta mapinduzi ndani na nje ya mipaka Tanzania.
Kwenye kusuka kuna kukosea style. Kama wanaona wanarekebisha timu yao, wao wanaona kama ni Simba mpya ya Mo, tuisubiri msimu unaokuja tuione. Simba sio mpya, kuanzia aina tu ya usajili wanaofanya, maneno ya Ahmed Ally ni yale yale ya kila msimu. Saizi anakuambia kuna mchezaji wanamsajili sijui anakimbia kama SGR. Wanakuambia saizi sijui wanamshambulia waje ambao haina haja ya kuruka, yeye ni mwa anafunga. Sasa tunataka tuone kwenye ngao ya jamii mambo yakianza kuclick. Nadhani Simba ni ile ile. Yaani mgonjwa anaweza akawa ni yule yule, akawa amebadilishwa tu hospitali. Leo yuko Mloganzila, kesho yuko Muhimbili. Kwangu mimi Simba naiona ikistruggle miaka ilikuwa 5, lakini sasa hivi naiona mpaka 8. Kwa sababu yani wanafanya mambo ambayo hayaeleweki. Yaani uelewe amepumzika saa ngapi? Yaani muda engineer yuko ameenda zake Serengeti kuenjoy, ameenda zake Ngorongoro kuenjoy. Huku ni thank you, welcome. Huku ni Mangungu, huku ni Mo Dewji. Sasa Mo yupi ambaye amerudi Chama tumempoteza? Mo yupi ambaye amerudi Miquissone wamempoteza? Mo yupi ambaye sijui mashabiki wanapigwa thank you? Kwa nadhani Simba ni ile ile ndugu yangu. Otherwise kama marehemu Hans Poppe atarudi, labda anaweza akachukua hata FA, lakini hivi hivi I say sometimes hela hazishindi chochote. Ndio maana Chama amezichagua hela za Yanga kuliko hela za Simba. Unasema una tajiri, anatoa nini kwenye timu? Kuwa tajiri ni A, tajiri ataisaidia vipi? Sasa kila siku tajiri anakuja amepata hasara. GSM akija hapa sasa atasema amepata hasara ya bilioni 900. Sasa mimi nadhani Simba sio nyakati za kuiongelea, ni kusubiri kuicheka ligi ikianza, mashindano yakianza ya serious. Juzi tumetoka kuchukua ubingwa mwingine, si uliuona ndugu yangu? Watu wanasema Yanga wana ligi kuu ya NBC, Yanga wana kombe la CRDB ile la FA, Yanga amechukua tena ile kombe la mashindano ya safari. Mimi nikamwambia yani msihangaike, hiyo ni domestic tribe. Yaani utaki usitaki, unajiita mchambuzi, unajiita sijui mwandishi wa habari. Yanga tumeshinda domestic tribe msimu huu. Yaani tumeshinda domestic tribe, utake usitake. Lile la safari unaweza ukaliona ni lidogo, lakini Simba angechukua lile wachambuzi wote wangeruka nalo. Sasa kama wewe watu kombe la muungano wachambuzi wote wanawasifia Simba, kombe lenye mechi mbili. Lile la CRDB wangefanya nini? La NBC wangefanya nini? Kwa hiyo nadhani msimu unaokuja ile ngao waliochukua Tanga tunataka tuirudishe, ni ya kwetu. Ligi kuu ya NBC hilo halina ubishi. Hata NBC mwenyewe aliweka hela zake kwenye ligi, anajua ni ngumu kuwatenganisha wao na Young Africans kuwa mabingwa. CRDB kombe kama lile zuri, oh my goodness. Tunaweza vipi kulipoteza? Kwa hiyo nadhani Simba wana msimu mwingine wa majonzi, vilio. Sijaona wakimtangaza kocha mpya. Kama kocha atabaki Mgunda.
Wanamtaka kocha wa Raja Casablanca, David kutokea Raja Casablanca.
David yupi huyo? Kocha wa Casablanca. Kama alikuja Benchikha wa USM Alger, ametoka kuwa bingwa wa shirikisho na ubingwa wa Super Cup uliomkutanisha bingwa wa shirikisho na bingwa wa CAF Champions League, na akafukuzwa hapa kwa aibu, akapigwa hapa vipigo mpaka na kina EF na kina Kagera Sugar. Kitu gani kingine kipya? Nadhani wangekubali kukata na Mgunda, Mgunda akajua jinsi ya kuienda ile timu. Wasisubiri msimu unaokuja mzunguko wa pili mechi ya 7 wanampa tena timu Mgunda. Mambo ya kurudiana na X kwenye mazingira magumu hayafai. Sajili zao za kitoto sana ndugu yangu. Lameck Lawi kwanza mchezaji yenyewe amemuiba, eleweki ni wa timu gani mpaka sasa hizi. Yule Debora nikimwangalia sioni, yani ni old division. Nikimwangalia yule Mpanzu da ndo nasikitika zaidi. Yaani unaweza ukamchukua mchezaji wa moto sawa kwenye ligi gani? Kwangu mimi ukiniambia unamsajili mchezaji kutoka Zambia, sijui Joseph Mutale, nitakwambia Zambia ukifunga magoli mawili huko NBC ni kona ambayo ni off target. Sasa unaenda kuchukua wapi mchezaji? Azam wenzetu wamejipata wameenda zao Colombia. Young Africans chimbo letu ni lile lile Ivory Coast. Watu bado wako Congo, bado wako Zambia. Hivi kweli unaweza Zambia yenyewe hii ambayo imefungwa na Taifa Stars unaenda kutafuta mchezaji? Watu hawako serious ndugu yangu. Hawako serious na nawaonea huruma sana sana. Cha kuwashauri kama mambo yataenda sawa, sajili nilizoziona kwenye kitabu cha Engineer Hersi zitakamilika, ngao ya jamii wasilete timu. Yaani ngao ya jamii wasilete timu. Na tarehe 3 kuna Simba Day.
Simba Day safari tarehe 3.
Yaani Simba Day haina kombe, Simba Day haina Miquissone, Simba Day haina Chama, Simba Day sijui haina Inonga. Kuna Simba Day au kuna bonanza la wainjilisti hapo kwa Mkapa. Yaani nadhani hiyo siku kama Mwamposa akiamua kufanya jambo lake, Afanye, sisi tunalibariki. Yaani Simba unaenda kuiangalia nini? Yaani kibiashara tena washa drop ndugu yangu. Yaani Chama, usajili wa Chama usiuchukulie poa. Ni kama umemuiba mchezaji Madrid umempeleka Barcelona. Yaani watu wanafunga funga tu kuweka mazingira. Si unaona hata thank you imekuwa ngumu kumpa ndugu yangu. Sababu ya Simba kutokumpa thank you Chama iko wapi? Kwa sababu Boko kweli tunasema kweli kapteni fantastic amefanya mambo makubwa, wamempa thank you ya kinyonge sana. Hata Chama kweli wewe kumpa thank you. Wakati tunajuaga Chama akiondoka Simba zinakujaga waraka wa amani ule unashuka, sijui tumekubaliana 1 2 3. Kweli Chama kuonekana Yanga afu Simba hawajampa thank you, wamemkosea heshima sana, na hii tunaanza nao kama deni kwenye ngao ya jamii. Yaani hii Chama anaanza nao kama deni. Chama ni mchezaji ambaye alitakiwa apewe thank you wa mwisho. Juzi tuliona walimuinvite kwenye collaboration ya Chama na Simba, wanakuambia ukiona hivi kama una D mbili uelewi sijui Chama anabaki. Mimi nawazoom tu na nikupe tu za ndani. Si umeona ile picha ya kwenye mkataba ambao anasaini na Yanga ule postiwa kwenye klabu ya Yanga? Chama saizi hana muonekano ule wa nywele. Wataalamu wa mambo tulikuwa tushaona muda mrefu sana Chama na Yanga mambo ni yameisha, ni deal done. Ila wewe ambao hujui juu na uchimba chimba unaweza kuona Chama amesaini mkataba asubuhi. Chama muda mrefu sana Yanga Afrika. Yaani furaha nilizokuwa nazo ndugu yangu ni kubwa. Lakini haibadilishi ukweli kwamba Aziz Ki ni bora kuliko Chama kwa NBC na Tanzania na Afrika Mashariki. Nasema hivi kwa sababu gani? Tunajua ubora wa Mwamnyeto akiwa kwenye best yake. Always class is permanent, form is temporary. Anaweza kawa anapoteza form hapa katikati, lakini akiamka vizuri akaja kiwanjani, hakuna striker hata anaweza hata kumsogelea Bakari na kumpita na mpira. 1v1 yuko vizuri, kufanya tackling anafanya vizuri. Good luck kingine, sio beki wa kupiga tu na kuondosha, ni beki ambaye akiupoka mpira kwa mshambuliaji anamtafuta kiungo yuko wapi, mchezaji mwenzi wa timu yake yuko wapi, anampasia mpira. Kwa hiyo kwangu mimi Bakari kubakia ndani ya kikosi cha Yanga nimefurahi. Simba siku zote wanatunanga Bakari anachoma, Mwamnyeto jao, kumbe siku zote wanamtaka mchezaji wetu ndugu yangu. Kweli ukisema wa nini wenzio wanasema watakipata lini. Bakari ni here to stay kwa miaka mingine miwili, na sio tu kwenye eneo lake la ubeki. Kwangu mimi Bakari Nondo Mwamnyeto ndio kapteni wa heshima tokea Yanga kuumbwa 35.
Kuliko Cannavaro.
Cannavaro anaweza kawa ameachieve mambo mengi, anaweza kawa amechukua makombe mengi 6, 7, 8, 9, lakini Bakari kuifikisha Yanga finali ya kombe la shirikisho barani Afrika last season, Bakari kuipeleka Yanga unbeaten 49 sio jambo dogo ndugu yangu. Bakari huyu huyu ambaye ametoka Coastal Union amekuja kunyanyua mataji ndani ya klabu ya Yanga. Kwa kwangu mimi ndo kapteni bora tokea Yanga kuanzishwa. Wako kina nani washapita, kina Kenneth Mkapa, kama kina Cannavaro unaowataja, lakini kwangu mimi kwa mpira nilioshuhudia, unajua mpira wa kuhadisiwa ndugu yangu sometimes ni ayushu. Mtu anakuambia Ronaldinho alikuwa sijui anatembea hivi, lakini sisi tuliomuona Messi na Ronaldo tunajua ubora wao uko wapi. Kwa kwangu mimi, kwa makapteni niliowahi kuwaona tokea naanza kushabikia Yanga na historia nilizopewa za wanyuma, namchukua Mwamnyeto kama kapteni wa mfano na kapteni bora wa kikosi cha Yanga.
Yanga usajili wenu mnauficha sana. Yaani watu wamedodosa dodosa wamekuja na Boka. Fullback kutoka FC Lupopo, kutoka FC Lupopo namba 3 ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Lomalisa.
Shadrack Boka.
Ni kweli?
Wewe una uhakika Lomalisa anaondoka? Juzi kwenye bonanza la safari hujamuona Lomalisa. Mimi nadhani hawa wachambuzi achana nao. Walituambia hapa sijui kuna mchezaji kaenda Photoshop, lakini kuna mchezaji tumemuona ametambulishwa hata hana hiyo jezi ya Young Africans. Kwa hiyo nadhani hawa wachambuzi wasiwapoteze, wasije wakawadanganya chochote, sijui Shadrack Boka, Lomalisa is here to stay. Kama Boka atakuja anakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo nadhani ukiwasikiliza sana hao utapotea. Kuna mtu alikuwa anatuambia yule hawezi kaenda bana, bosi ashamuita, lakini mwisho wa siku tumemuona amechagua timu ambayo itaenda kumpa furaha, amechagua timu ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika na sio shirikisho.
Kwa hiyo tusiwasikilize wachambuzi.
Mwasikilize lakini muwape asilimia chache. Mtu anaibuka huko ameshiba zake anakuja kukuambia fulani almost done. Almost done, signing fee unampa wewe ndugu yangu. Kwa nadhani wachambuzi wana mengi ya kuendelea kuyashuhudia. Wachambue vya Simba. Simba nimesikia kuna mchambuzi ameandika kuna mchezaji anaitwa Deborah, sijui Deborah, sijui dada Deborah anakuja ndani ya kikosi cha mnyama.
Deborah Fernandez.
Yaani mtu anampa thank you Miquissone, anampa thank you sijui nani yule Inonga, thank you sijui nani, afu wanaoingia ndugu yangu da unasikitika mpaka unaogopa da. Hivi kweli Lameck Lawi aje amkabe Dube? Lameck Lawi huyu unayemjua? Kwa nadhani ndugu yangu swala la Yanga na usajili ni mtambuka, kila mchambuzi ana lake. Ndio maana kuna mchambuzi anakuambia huyu anaenda Yanga, lakini ukienda kwa mchambuzi mwingine anakuambia huyu ashaitwa na bosi wa timu yake, wanafanya mambo mengine.
Watu walishtuka juzi baada ya taarifa kuenea kwamba ya National Ahly wamekuja kutia mkono kwenye kapu la Young Africans kumtaka Pacome Zouzoua. Una taarifa zinasemaje na unazungumziaje hii biashara?
Labda tu kwa kurahisisha, Zouzoua is here to stay.
Zouzoua is here to stay tena kwa muda mrefu sana. Hivi karibuni hii nakupa exclusive, utamuona Zouzoua amekula mkataba wa kuhudumu kwenye kikosi cha Yanga kwa miaka mingine miwili na nusu ndani ya kikosi cha Young Africans. Hizo stories za National Al achana nazo, ni hao hao wachambuzi nao kuambia, lakini to me Pacome nachofahamu is here to stay tena for long time.